Love, love me again. Love me again. Nipende tena mpenzi, moyo wangu walia usiku na mchana, usiniache gizani, bado nakupenda.
Kitu pekee ambacho Suzy anakiwaza akilini mwake ni kuua tu. Yaani kuua ndiyo jambo ambalo naliona kwa upande wake ni sahihi kuweza kusababisha au kuhakikisha kwamba yeye anabaki salama juu ya yale yote ambayo amewahi kuyafanya au kuhakikisha mienendo yake katika familia inakwenda vizuri. Basi hicho ndicho pekee ambacho yeye anachokiwaza. Kama ulivyoona katika hatua iliyopita, alidiriki kuweza kumpiga mama yake na kitu kizito sana ambacho kilimsababishia majeraha makubwa sana na kumfanya awe hoi, na kama angechelewa kidogo tu asingeweza kupiga simu kwa Tina, basi moja kwa moja ingeweza kupelekea kifo chake. Kwa hivyo moja kwa moja ukijaribu kutazama kwamba hili ni balaa zito kinonoma ambalo Suzy ameamua kulichagua, kitu ambacho ni hatari zaidi. Sasa swali kubwa likiwa kwamba je, mwisho wake utakuwaje? Mwisho wake ni mbaya sana, yaani hautaamini macho yako kile ambacho utakachoona kitakachomkuta. Sasa huku ukiwa unajiuliza kwamba je, ni kipi kitakachojiri? Je, Tina ameuawa au ni kipi hasa? Basi nikualike moja kwa moja, yote hao nitakufahamisha hapa. Hakikisha tunabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nichukue nafasi hii pia niweze kukualika tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia mambo mengi kadha wa kadha ambayo yanayojiri, lakini pia nikikufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachojiri katika hatua inayofuata. Hivyo nikualike tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Kitu cha msingi tuhakikisha unabonyeza neno subscribe. Na hii ni Bongo Movie Network, kisa pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona kwamba kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Winnie. Winnie kafanya mpango na akahakikisha moja kwa moja anafanikiwa kuweza kulala na King, kitu ambacho ni hatari zaidi. Sasa kitu ambacho ufahamu zaidi ni kwamba hili tukio alilofanya la kuweza kulala naye hapo King, hili linakwenda kumpeleka au kumweka hatarini, kuweza kumtakia matatizo makubwa sana ambayo kiufupi yatakuja kuwa shida na ni changamoto kubwa sana. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba yote kwa yote, kuna mambo makubwa sana ambayo yapo na mengi kweli, ambapo ukijaribu kufikiria na kuweza kutazama, basi hii inakwenda kumletea shida kubwa sana, kwa sababu Winnie atakwenda kupata ujauzito wa King kutokana na hiyo kitu aliyofanya. Kama ulivyoona wamelala pamoja, kwa hivyo itakuja kumletea shida sana. Lakini pia ukiachana hao ni kwamba mambo yatakuwa ni mazito. Sasa pia tumeweza kuona hasa kwa upande mzima wa John na mama yake. John kwa mitego ambayo alimwambia mama yake, ameona si budi au aweze kumwambia moja kwa moja juu ya kitu ambacho kinachomsibu. Kwa hivyo kaona ni vyema aweze kumpa tu taarifa kwamba kiukweli ana ujauzito wa mwanamume mwingine ambaye ni mwanasheria moja kwa moja. Kwa hivyo hii inakwenda kuwa tatizo kubwa sana, na John kwa mazingira yale ameona tu ni vyema akasirike sana na kuweza kumwambia kiukweli kwamba kamharibia maisha yake. Na bado Semeni anadai kwamba anataka John aweze kumsaidia hasa kuweza kuwahakikishia au kusababisha anaotengenezea, yani anawekea, anapambana kuweza kuhakikisha anawarejesha, aweze kurejea pale nyumbani, kitu ambacho kiuhalisia kuna wakati ni kigumu sana kwa sasa, ambapo mzee Tanu bado kabisa hajakubali, yani hajataka kuweza kuzifikiria hizo habari ambazo alizopewa au taarifa aliyopewa ya kwamba Semeni ana ujauzito wa mwanaume mwingine, kitu ambacho hataki kabisa kuweza kukifikiria au kukitaka kukisikia. Yani ndio maana wakati alipokuwa anamwambia, alikuwa anamwambia kwamba je, unajisikia unachokizungumza? Ndio mambo ambayo aliyokuwa akimwambia. Hii ikimaanisha kwamba yani kifupi haingii akilini kabisa kuhusiana na swala ambalo alikuwa akiambiwa kwamba yule mwanasheria ndiye mtu ambaye aliyempa ujauzito, kitu ambacho hakikumuingia akilini kabisa hadi hivi sasa. Kwa hivyo ni ngumu sana kuweza kurejea pale kwa asilimia kubwa, yani kuna ugumu mkubwa sana ambao upo, yani ukijaribu kufikiria kwa hapa na pale, basi ni ugumu, yani sio kitoto, ni ugumu mkubwa sana ambao kufanikisha basi ni jambo ambalo ni zito kinoma noma. Sasa na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kicha msingi tuendelea kuwa na mimi, hasa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, basi nikusihi usisite kuonyesha upendo wako, hasa kubonyeza neno subscribe. Sasa wakati hao wanajiri, kiufupi yani mambo bado ni moto, mambo ni mazito kinoma noma, huku harakati zikiendelea na nini, lakini ndo hivyo mapya ameweza kuibuka kuhusiana na Winnie ambaye kwa sasa anajikuta analazimisha wana force penzi la King.
Sasa huku kwa mwanasheria Masaula, jamaa mke wake ni mtumishi wa Mungu ambaye kiufupi imemuumiza sana lile swala. Kwa hivyo kajikuta kiufupi kisaikolojia akipata stress sana na akijikuta akiingia kwenye majanga ambayo kiufupi akijaribu kuyafikiria basi haoni kabisa msaada. Hivyo anabakia tu akimlilia Mwenyezi Mungu aweze kumuokoa, kuweza kumsaidia na swala hili kusema aweze kumpa wepesi ambao utamsaidia kuweza kuhakikisha ili swala analiepuka kwa namna yake ambayo itakuwa ni ya kitofauti zaidi kulingana na hali halisi ambayo iliyopo kwa sasa, ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo na jinsi mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo moja kwa moja ni kiufupi, inaumiza sana kina manoma. Sasa King naye pia hataki kabisa kuweza kumsikia Winnie, yani anamfukuza kabisa, yani hataki kabisa. Yani kiufupi ukijaribu kuangalia mazingira yale, wamefanikiwa kulala naye na nini, lakini mwisho wa siku hakutaka kabisa mazoea na namna ambavyo alivyotaka alivyo nani, lakini ndio hivyo kashafanya naye. Kiukweli hii ni hatari zaidi, na kampa maneno mazito sana kwamba haoni utofauti wa yeye na wale wanawake wa kule barabarani, yani wanaojiuza, kitu ambacho huwa hiki lazima kiumize sana na kichome moyo kama ni miongoni mwa watu ambao wakijaribu kufikiria juu ya kile kinachozungumzwa hapa. Sasa kwa haya yote yanayojiri ni kwamba mapya yanazidi kusonga. Sasa tuje katika issue nyingine ambayo kwa sasa ipo, ambao ni issue nzima ya Mzee Tano. Kwanza kabisa Mzee Tano, tumeweza kuona namna gani hasa alivyopokea simu ya Tina kwamba kuna mazungumzo ya muhimu. Sasa mazungumzo hayo ya muhimu ni yapi? Ni yale ule ushahidi ambao rasmi unaanza kuwasilishwa. Kwa hivyo moja kwa moja sawa, hajui ni nini kwa upande mzima wa Suzi. Kwa hivyo moja kwa moja lazima azuie, kwa sababu anajua chochote kile ambacho kinachopangwa kipo against, yani kipo nje kabisa na upande wake. Kwa hivyo lazima ahakikishe apambane kuweza kuhakikisha anazuia swala hili lisiweze kutokea kutokana na mazingira ambayo yaliyopo. Kwa hivyo ndio maana akaamua kabisa aweze kumnyongelea mbali. Sasa katika segment ya mwisho ambayo nakufahamisha kinachojiri ni kwamba Tina hafi, hawezi akafa, atapata msaada baadaye, atarejea katika hali yake, japo itakuwa ni hatari zaidi. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tukutane na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma kwa hatua hii, manake ni kwamba kwa hali hii ilipofikia hadi hatua ya kuweza kumpiga mama yake namna hiyo, Suzi kachanganyikiwa kabisa. Yani manake hapa kwa hali hii, yani sijui hata nisemeje. Yani inakuwaje kuwaje yani, kwa sababu ukiangalia mazingira ni kwamba hata hajamwambia chochote. Sasa kama ukweli ukija kujulikana ipo hivi, sasa itakuwaje? Hapa ndipo mambo yanapozidi kuwa moto na mazito kinoma noma. Basi nikualike moja kwa moja, kichwa msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakienjoy na kufurahia Basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utaweza kupata updates kamili na kuweza kujua kile ambacho kinachojiri hasa kwa namna yake mambo yanavyokwenda. Basi nichukue nafasi hii nikualike tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, tukipitia mambo kadhaa, lakini pia nikujuza kile ambacho kinachokwenda kujili katika hatua inayofuata. Basi moja kwa moja nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nikualike tuweze kuangazia uchambuzi hasa tukianzia mwanzoni kabisa mwa hatua hii. Kama tulivyoona ni kwamba Sandra ameweza kuambiwa kwamba yaani hawezi kupata ujauzito kwa sasa, kitu ambacho ni hatari zaidi, kwa sababu ukijaribu kuangalia mazingira ni kwamba iliyotengenezwa, Suzy ndio katengeneza mpango huu kuweza kuhakikisha lengo zima anamuumiza Sandra. Yani lengo lake kubwa ni kuweza kuhakikisha anamuumiza Sandra, ndio lengo lake kubwa ambalo kwa upande wake analiona liko sahihi, kitu ambacho kiukweli kinaumiza sana, hasa pale unapopewa taarifa. Yani imagine kwa mfano uende kwa daktari, unaumwa tu vitu vingine, halafu akwambie bana, wewe una maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sasa inabidi uweze kuwa makini. Halafu ukiangalia mazingira ni fulani hivi ambayo labda umewahi kupita na wadada wengi sana ambao ulikuwa ni muda mrefu sana hujawahi kupima hata kidogo, halafu ambiwe bana una virusi vya ukimwi. Da, hiyo inaweza kukuumiza sana kisaikolojia na ikakufanya ukachanganyikiwa kabisa. Yani sijui nisemeje, yani kiufupi ni kwamba ni hatari kubwa sana kinoma noma. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, na kama nilivyokujuza, endelea kuwa na sisi, hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unanikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi endelea kuenjoy na kufurahia mambo kwa namna yake yanavyokwenda. Sasa kama nilivyokujuza kwamba mambo ni mazito, mambo ni moto kweli kweli. Sasa kwa sasa hivi kama unavyoona, kwa sasa hali ndio hiyo kwamba huyu ambaye ni Sandra kwa sasa kaambiwa hawezi akabeba ujauzito, kitu ambacho ni hatari sana. Sasa huku napo Tina mambo yake ni moto kweli kweli, anataka jambo lake liweze kufanikiwa. Kumbuka lengo lake pia anamtaka huyu ambaye ni anamtaka King. Kwa hivyo anataka pia mambo yake yaweze kuendelea kuwa bora zaidi kwa kuweza kuhakikisha mipango yake inajili. Sasa waliweza kusuka mipango kwamba aweze kumstopisha Winnie katika lengo lake la mahusiano ambayo alikuwa ameandaa. Kwa hiyo mipango yake jinsi alivyoipanga ilikuwa ni kwamba aweze kuwa hivi ile ili kusudi aweze kumwambia. Sasa kwa upande wa Tina alijua ni serious, kwa sababu Tina anampenda sana King. Alijua labda ni serious issue, lakini mwisho wa siku akaweza kumgeuka, kitu ambacho kimeweza kusababisha hali ambayo si ya sintofahamu. Sasa hili linakuwa ni jambo zito sana na baya zaidi kwa upande mzima wa King, kwa sababu Tina ana mipango mingi sana ambayo kwa sasa ameweza kuiandaa na anapanga kuweza kuhakikisha anaufahamisha umma ukweli wote ambao ulikuwa umejificha, ili kusudi kuweza kuhakikisha anamuumiza huyu ambaye ni King. Sasa lengo la kumuumiza King ni kwamba anataka kuweza kuhakikisha jambo lake linafanikiwa, lakini pia wakati jambo lake linafanikiwa ahakikishe anatimiza malengo yake ambayo kwa upande wake anayaona aidha kwa upande wake yako sawa. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Hakikisha tu unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli nikubali basi na kuipenda tamthilia hii, basi usisite kuungana na mimi moja kwa moja. Sasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Semeni, Semeni kwa sasa anatanga tanga, yani kaamua ampigie simu Sandra. Yani kwa sasa mambo yamemfika shingoni, ni maji yamefika shingoni. Kaamua moja kwa moja avunje ukimya, hakikishe anampigia huyu ambaye ni Sandra. Kampigia, lengo lake ni kuweza kumshawishi walau hata amwambie baba yake waweze kurudiana. Sawa, hamna shida. Basi ikabidi aweze kwenda moja kwa moja kwa Mzee Tano. Sasa cha ajabu ni kwamba Mzee Tano anampa zile taarifa, yani zinamchanganya akili. Yani kuna ile hali ambayo unakuta unapewa taarifa fulani hivi, yani unaona ni bora walau hata usizisikilize, kwa sababu yani unafika hatua kwamba yani hutaki kuruhusu akili yako ifikirie kuhusiana na hilo swala, kwa sababu unaliona ni jambo hiza la ajabu sana kuweza kutokea, lakini pia unakuwa unalifikiriaje kwamba hili nalipokeaje. Yani kifupi jinsi ambavyo unavyokuwa unalipokea basi inakuwa ni Tofauti kabisa na matarajio yako, kitu ambacho kinaashiria wazi au kinakufanya uweze kuwailisha au kukausha kuweza kusikiliza kile ambacho kinachoongelewa. Sasa hii ndio situation kamili ya hali halisi ambayo anayokutana nayo mzee Tano hapa, Tano mwenyewe, kwamba hataki kabisa kuweza kusikiliza kile ambacho kwa upande wa Semeni anachozungumza, kwa sababu hakiingia akilini kwamba inakuwaje kuwaje aweze kulala na yule mwanasheria alafu kisha aweze kubeba ujauzito wake. Kifupi hili ni balaa zetu, na ukiwa na mwanamke kama huyu basi moja kwa moja utatem kama una mwanamke mjinga na mpumbavu sana. Kwa hivyo moja kwa moja huyu ambaye ni Semeni ni mwanamke mpumbavu sana, kwa sababu haiwezekani yani. Unajua wanawake wa hivi unakuta wana tabia za hivyo. Hapo unajua kwenye maisha haya yapo, na sometime kuna muda mwanamke anaweza hata akavua nguo zake kwa lengo zima tu la kuweza kufanikisha mambo yako. Imagine mwanamke wako ameenda kuomba kazi, alafu anakutana na bosi ambaye anakuwa anamuomba, alafu mwisho wa siku anakuwa anadiliki kuweza kumfukuza kazi kama ikitokea lolote lile. Na anaweza, hii tunaita ni rushwa ya ngono, yani rushwa ya ngono ndio kitu ambacho kinazungumza, jambo ambalo ni baya sana na halifai katika jamii. Basi endelea kuenjoy, ni kualike tu hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali tamthilia hii, basi endelea kuwa na mimi. Sasa ile segment ya kwamba je, ni lipi hasa ambalo linalokwenda kujili kwa upande mzima wa Suzi? Suzi itabidi aweze kumpeleka hospitali kwa sababu kamuumiza yeye mwenyewe. Kwa hivyo hana budi kuweza kuhakikisha anampeleka hospitali, japokuwa kwa sasa Suzi anakuwa ni mtu mwenye tabia mbaya sana, yani kiufupi anakuwa mtu mbaya sana. Basi nikusiendelea kuenjoy, bonyeza neno subscribe huku ukifurahia. Basi kupitia hili basi niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda na saa mwingine. Asante. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma kwa hatua hii, manake ni kwamba kwa hali hii ilipofikia hadi hatua ya kuweza kumpiga mama yake namna hiyo, Suzi kachanganyikiwa kabisa. Yani manake hapa kwa hali hii, yani sijui hata nisemeje, yani inakuwaje kuwaje yani, kwa sababu ukiangalia mazingira ni kwamba hata hajamwambia chochote. Sasa kama ukweli ukija kujulikana ipo hivi, sasa itakuwaje? Hapa ndipo mambo yanapozidi kuwa moto na mazito kinoma noma. Basi nikualike moja kwa moja, kichwa msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukienjoy na kufurahia, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utaweza kupata updates kamili na kuweza kujua kile ambacho kinachojiri hasa kwa namna yake mambo yanavyokwenda. Basi nichukue nafasi hii nikualike tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, tukipitia mambo kadhaa, lakini pia nikujuza kile ambacho kinachokwenda kujili katika hatua inayofuata. Basi moja kwa moja nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nikualike tuweze kuangazia uchambuzi hasa tukianzia mwanzoni kabisa mwa hatua hii. Kama tulivyoona ni kwamba Sandra ameweza kuambiwa kwamba yaani hawezi kupata ujauzito kwa sasa, kitu ambacho ni hatari zaidi, kwa sababu ukijaribu kuangalia mazingira ni kwamba iliyotengenezwa, Suzi ndio akatengeneza mpango huu kuweza kuhakikisha lengo zima anamuumiza Sandra. Yani lengo lake kubwa ni kuweza kuhakikisha anamuumiza Sandra, ndio lengo lake kubwa ambalo kwa upande wake analiona liko sahihi, kitu ambacho kiukweli kinaumiza sana, hasa pale unapopewa taarifa. Yani imagine kwa mfano uende kwa daktari, unaumwa tu vitu vingine, halafu akwambie bana, wewe una maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sasa inabidi uweze kuwa makini. Halafu ukiangalia mazingira ni fulani hivi ambayo labda umewahi kupita na wadada wengi sana ambao ulikuwa ni muda mrefu sana hujawahi kupima hata kidogo, halafu ambiwe bana una virusi vya ukimwi. Da, hiyo inaweza kukuumiza sana kisaikolojia na ikakufanya ukachanganyikiwa kabisa. Yani sijui nisemeje, yani kiufupi ni kwamba ni hatari kubwa sana kinoma noma. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, na kama nilivyokujuza, endelea kuwa na sisi, hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi endelea kuenjoy na kufurahia mambo kwa namna yake yanavyokwenda. Sasa kama nilivyokujuza kwamba mambo ni mazito, mambo ni moto kweli kweli. Sasa kwa sasa hivi kama unavyoona, kwa sasa hali ndio hiyo kwamba huyu ambaye ni Sandra kwa sasa kaambiwa hawezi akabeba ujauzito, kitu ambacho ni hatari sana. Sasa huku napo Tina mambo yake ni moto kweli kweli, anataka jambo lake liweze kufanikiwa. Kumbuka lengo lake pia anamtaka huyu ambaye ni anamtaka King.
Kwa hivyo anataka pia mambo yake yaweze kuendelea kuwa bora zaidi kwa kuweza kuhakikisha mipango yake inajili. Sasa waliweza kusuka mipango kwamba aweze kumstopisha Winnie katika lengo lake la mahusiano ambayo alikuwa ameandaa. Kwa hiyo mipango yake jinsi alivyoipanga ilikuwa ni kwamba aweze kuwa hivi ile ili kusudi aweze kumwambia. Sasa kwa upande wa Tina alijua ni serious, kwa sababu Tina anampenda sana King. Alijua labda ni serious issue, lakini mwisho wa siku akaweza kumgeuka, kitu ambacho kimeweza kusababisha hali ambayo